Headquarters Entertainment ya YouTube channel ya EastAfricaTV ipo kwenye screen yako sahihi, na tupo na King Kiba and it's all about Dodo Media Tour na ameanzia hapa EastAfricaTV. Heshima yako mkubwa.
Ah, nakushukuru sana. Asante sana.
Shwari.
Shwari.
Mbona anza kucheka mzee wangu?
Ah, si unajua mimi na furaha siku zote bana. Na ni vizuri kuwa na furaha.
Nice. Tuizungumzie kuhusu Dodo. Video Queen ni Hamisa Mobeto. Ilikuwaje challenge ya kufanya kazi na Hamisa Mobeto wakati mpo location?
Hakukuwa na challenge yoyote kwa sababu Hamisa namjua muda mrefu na uzuri ni kwamba nimemzoea. Unajua unapokutana na mtu ambaye hamjuani, inakuwa kidogo kuna limit fulani. Lakini Hamisa ni kama mwanangu na namjua muda mrefu, najua naye, kwa hivyo ilikuwa rahisi sana. Ilikuwa rahisi sana kufanya.
Kuna changamoto yoyote?
Nah. Oh, maybe about hot na nini vitu gani? Yeah, she's hot of course. Yeah, lakini kuna boundaries ambazo tuko nazo mimi na yeye na vile vile nimeoa na vitu kama hivyo. Yeah, we have to keep that away.
Alikiba, mashabiki zako wanakuwa wana complain sana na wewe huwatendei haki, wapi burudani inayotakiwa, unakaa kimya muda mrefu. Hizi comment wewe unajua unaziona, unakutana nazo, unakabiliana nazo vipi?
Unaweza muda mrefu una range gani yani ya muda gani? Kwa mfano.
Mara mwisho umeachia ngoma ya Mshumaa na hisi kwa mwezi wa 11 Novemba 29. Imepita kama miezi 6 5 moja kuachia Dodo.
Ah, minne.
Minne.
Plus minne. Okay, mitano, let's say mitano. Lakini walikuwa wanasemaga mimi natoa mwaka sio vitu gani. Unajua watu wana exaggerate vitu kwa sababu wanahisi kwamba wanataka ngoma kila wakati. Lakini kama wanataka, that's what I'm going to do sasa hivi. Ndio maana nikaandika 2020 it's going to be different kwa Alikiba. Ndio nilivyoanza na so yeah, nadhani wataona nilimaanisha nini kuandika 2020.
Na hii ngoma imekuja na promo, mimi nakufuatilia mzee wangu, Machi 7 uliposti picha karibu 6 hivi. Golden Sugar. Kwa nini?
Imekuja na promo.
Nyingi sana naona Alikiba sasa imebadilika, yani posti za Instagram zinaitika, zinakuwa nyingi nyingi. Kwenye kama Machi 27 uliposti picha karibu 6 kwa siku moja.
Maybe nilikuwa na mood wakati huo, nilikuwa happy na nini. Maybe pia vile vile labda nimetoka kuangalia video na ama nilikuwa nimetoka kufanya video ama mambo yangu yaenda vizuri. Inategemea na muda ambao nilikuwa nayo siku ya Machi 27. Yeah.
Kwa hiyo hii ngoma ni official kabisa ya harusi.
It's not official ya harusi. Siwezi kulimit ngoma yangu. Muda wote, sehemu yote mtu anaweza kaiplay, lakini ngoma za harusi huwa zinajulikana. Zinajulikana na theme ya sisi kuifanya kuwa ya harusi kwa sababu unaona kama ina mahadhi fulani na watu wataitendea haki sana na ina make sense ikiwa katika harusi.
Alikiba amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, ana heshima yake, ana legacy zake. Yeye mpaka alipofikia na uzoefu wake kwenye maisha ya kufanikiwa kwa mtu, anaamini katika uwezo, katika bahati.
Sometimes you need lucky, lakini lazima uwe na uwezo. Lazima uwe na uwezo kwa sababu bahati huwa inamchagua mtu. Kuna watu wana uwezo lakini hawana bahati. Umeelewa eh? Kwa hivyo sometimes we need lucky katika maisha yetu. Na ukiwa na power ya lucky, nobody can challenge you hata mmoja. Lakini lucky pia inahitajika katika maisha ya binadamu kwa sababu kuna watu wanakosa kosa na magari barabarani, kuna watu wanakosa kosa na vitu vya ajabu kwa sababu ya lucky. Umeelewa? Yeah, lakini kama nilivyokuambia lucky, we need luck sometimes.
Timu yako ya Liverpool ina bahati au ina uwezo?
Ina uwezo na vile vile ina bahati kama ulivyoona. Ndio maana nakwambia sometimes we need lucky. They were lucky last year katika season iliyopita, kwa sababu hata ukiangalia jinsi gani tumepata Champions League ilikuwa ni it was lucky kwa sababu tulifungwa, lakini pia uwezo ambao tulikuwa nao ulisaidia sisi kupata matokeo mazuri. Kwa still sasa hivi vile vile, yeah, ndo kama nilivyosema, kutolewa na Atletico imekuwa kama bahati mbaya, lakini kiukweli ila tuna uwezo mkubwa sana so far.
Tommy Flavour tulitegemea baada ya kutoka Chidi, Mario, Kituga kuachia ngoma yeye ndo atafuata. Ila umekuja wewe baba la baba mwenyewe.
Keituga.
Kituga.
Tommy, yes, unajua tuna makubaliano mazuri na as a management, niko katika management, mimi ndio as a CEO. Nimemshauri Tommy na akakubali, kaona ni kitu cha msingi sana.
Kwa sababu hatukutaka kuharibu coming yake yani katika mziki. Ili iweze kumake sense, lazima watu wawe na mwamko mzuri, kwa sababu watu wamenimiss. Nikisema tena nawaletea Tommy naona kama nitawavuruga sasa. Wacha nije kwanza and then Tommy aje umpokee vizuri.
Sawa, cha mwisho kumalizia. Sawa. Mwisho kumalizia kwa mashabiki wako ambacho unawaahidi siku tukikutana tena tunakuhukumu bwana, uliahidi hichi mashabiki zako, malizana nacho hapo.
Ha, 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 ha. Cheka kijinga, sorry. Nakwambia wewe na mashabiki zangu, mwezi wa Ramadhani ukiisha, kuna ngoma ya ajabu sana inakuja. Nakwambia ukweli, sijawahi kusema hivi yani, lakini mimi nakuchana.
Mwezi Ramadhani ukiisha.
Mwezi wa Ramadhani ukiisha, Mwenyezi Mungu ajalie watu wafunge kwa amani, waenjoy mwezi wa Ramadhani, Waislamu wenzangu, na vile vile pia Wakristo kumbuke Mwenyezi Mungu vile vile kutokana na ili gonjwa la corona, sio masiara, linatulimit sana, lakini please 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 kaa nyumbani, osha mikono yako na vitu kama hivyo. Lakini vile vile nakwambia tena wewe na fans wangu, ngoma inakuja baada ya mwezi wa Ramadhani ukiisha tu.
Asante bwana.
Thank you.